Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, kama ilivyokuwa kawaida yetu kukuletea, kukufundisha, kukukumbusha, kupeana nasaha kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama kawaida tupo na mwamba wa miambani, mimi napenda kumuita mwalimu wa walimu Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy. Ni mwalimu wetu huyu, tunapata darasa nyingi sana na dua nyingi na matibabu mengi sana kupitia sayansi iliyomo ndani ya Qur'ani, kwa kuwa yeye ni miongoni katika mashekhe wachache ambao wameweza kumsoma vizuri Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi siku ya leo tena mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, na kualika tena twende sambamba na mwalimu Sheikh Yusuf Diwani ili kwenda kutuadilisha. Unajua kwamba leo anataka kutujulisha kitu gani? Ni jambo kubwa sana, jambo ambalo litakupa manufaa wewe na familia yako kwa ujumla wake katika afya na maisha yetu kwa ujumla wake. Sheikh Yusuf wa Diwani, kwanza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, natumai mwalimu umzima wa afya.
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tuko salama na wenye afya tele.
Naam. Mashaallah zaidi.
Wallahi ni nzuri, tunasema taqabbal Allahu minna wa minkum.
Allahumma amin, Allahumma amin. Naam, mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi Online TV, huyo ndio mwamba mwalimu Sheikh Yusuf Diwani.
Amin ya Rabb.
Leo kidogo nataka nimtoe Sheikh katika baadhi ya mambo, nimpeleke sehemu ambayo watu wengi tunajiuliza sana sana kabisa kwamba vipi mwanadamu anaathirika na sheitani? Vipi jini sheitani anakuwa na uwezo wa kumuathiri mwanadamu? Nimesema sheitani kwa maana kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Unapoitamka sifa hii ya sheitani, maana yake kuna jini sheitani na kuna mwanadamu sheitani. Sasa leo tuko na Sheikh Yusuf Diwani, nataka twende katika jini sheitani. Na jini sheitani, hawa majini masheitani wenye kuathiri afya na mfumo wa maisha ya mwanadamu wamegawanyika katika namna nyingi sana. Lakini leo kwa faida tu, mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, najua hata wewe utafurahi kutaka kujua huyu sheitani ambaye leo nataka mwalimu Sheikh Yusuf Diwani atuambie juu ya shetani huyu na namna gani sisi tunaweza tukajinusuru katika afya na maisha yetu kuondokana na adui shetani huyu. Leo Sheikh Yusuf Diwani nataka tumzungumzie jini shetani anaitwa Ummu Subiani.
Naam. Ummu
Au wengine wameweza kuita Subiani, Subiani. Ni jini hatari sana katika afya na maisha yetu sisi wanadamu. Ameweza kuathiri maisha ya watu wengi sana. Wapo waliopata bahati ya kujijua kwamba mimi nimeathiriwa na shetani huyu Ummu Subiani, na kuna mwingine yeye hajawahi kufahamu ila akafahamishwa, na mwingine yeye mpaka leo hii tunapozungumza bado hajajua kile kinachomsibu kinasababishwa na kitu gani. Sasa leo nataka twende Sheikh Yusuf Diwani, utupe faida, utupe ilmu na utupe njia ya kuweza kutatua matatizo haya yanayotokana na huyu shetani anaitwa Ummu Subiani. Karibu Sheikh Yusuf Diwani.
Tayyib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.
Naam.
Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, umeniuliza swali ambalo hili ni muhimu sana, na ninaamini pia hata wafuatiliaji wa darsa zetu katika chaneli yetu bora ya Yanabiul Maarifa, kwa maana Jamaatul Khair Yanabiul Maarifa, Mara kadhaa wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu sana, na leo tutakwenda kuwajuza katika haya katika huyu shetani anaitwa Ummu Subian.
Naam. Naam.
Baadhi ya watu wanasema mama wa watoto wawili. Mimi huwa nawaambia mmekosea, kwa sababu Asubian sio watoto wawili. Ingekuwa mama wa watoto wawili ingekuwa Ummu Sabiyani, ndiyo ingekuwa mama wa watoto wawili.
Naam.
Tunaposema Ummu Subian, maana yake ni kiumbe, ni makhluqun albashaa, maana yake ni kiumbe anayetisha na ana madhara makubwa pale ambapo anapomsibu mwanadamu, ana hatari sana sana sana. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatoa tahadhar ndani ya Qur'an kuniambia mimi na wewe Sheikh Yusuf na Makate na hata mfuatiliaji wetu wa darsa zetu.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Yasin, anasema alam a'had ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin.
Naam. Aduwwun mubin.
Anasema alam a'had ilaikum, hivi nyinyi wanadamu, je, sikukupeni ahadi? Watu wanahau wakasema hapa imetumika aljumlatul istifhamiyatul manfiya matbu'atu biadati nafi almubashara. Alam yani lam ni harfu nafi. Sasa ikuwa ni harfu nafi imeanza na hamza ya istifham ambayo ina matbu'atu biadati nafi almubashara. Hivi nyinyi wanadamu, hatukukupeni ahadi, hatukukupeni ilmu na maarifa na ujuzi ya kwamba alla ta'budu shaitan, msimpe nafasi shaitani. Hii alla ta'budu haina maana kurukuu kusujudu kwamba mnamsujudia yeye, la, bali msimpe nafasi shetani ya kuingia katika miili yenu akafanya madhara haya na yale, akawashawishi katika kutoka katika taa na kwenda katika maasiya. Msimpe nafasi hata siku moja. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini akasema innahu lakum aduwwun mubin, hakika huyu shetani kwenu nyinyi bila shaka ni adui aliye wazi kabisa katika kufanya uadui wake, kuleta madhara katika afya na maisha ya mwanadamu. Ndio maana Allah akasema innahu lakum aduwwun mubin. Haya maneno yote ukiyatazama yanaonyesha kukutilia mkazo mno, kwa sababu hapa kuna kitu kinachoitwa ma yastad'i min alkalami bastan tawilan au bastan mutawalan. Watu wa fani ya balagha wanasema hivyo, yamekuja maneno yakiletwa kwa urefu kwa malengo ya msingi kwa watu ambao inawezekana wakawa hawaamini kama shetani anaweza kuleta madhara. Ndio maana yakaja maneno kwa mfumo wa hali ya namna hii ili kukufanya wewe ambaye utakayepata fursa ya kusikia maneno haya uzinduke na kuamini na kujua kumbe shetani ni adui hatari, anaweza kuleta madhara mabaya sana katika afya na maisha ya binadamu, hivyo tusimpe nafasi biidhnillah. Sasa leo takwenda kumzungumza huyu sheitani ambaye anaitwa Ummu Subyan, hatari zake, dalili zake, lakini kadhalika tutakwenda kutoa ilmu na maarifa.
Naam. Naam.
Ni vipi mtu atafanya sasa mwenyewe yule ambaye tayari madhara haya anayo, ili kunusurika katika mashakil haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, tayyib.
Naam, ikhwani, ndugu zangu, tunasema katika hali ya namna hiyo, katika maudhui haya, huyu Ummu Subyan ni katika aina miongoni mwa aina za mashaitani. Hadhihi almakhluqatu albash'a, yani kiumbe hiki bila shaka kinatisha mno, kinaogopesha mno, tena albash'atu alkhilqa, yani maumbile yake yanatisha, maumbile yake yana athari ambayo ilikuwa kubwa katika afya na maisha ya binadamu. Hiya mina shayatini almusaltana au musallata, yeye ni miongoni mwa mashaitani ambao kanuni ya mashaitani hawa huenda kuingia katika miili ya wanadamu. Wa hiya fi haqiqati khilqatuha ibaratun an katlati nari almushtaila.
Naam.
Lakini kadhalika huyu Ummu Subiani, asili ya maumbile yake namna yalivyo ni maumbile ambayo bila shaka yamekwenda sambamba na kuambatana na moto unaowaka. Kwa mazingira kama haya, anapoingia katika mwili wa mwanadamu lazima kuwe na madhara makubwa sana sana sana. Lakini kadhalika wa amma Ummu Subian laha asmaun mutaaddida, lakini kadhalika huyu Ummu Subiani ana majina mengi tofauti tofauti.
Allahu akbar. Naam.
Yani hana jina moja, bali ana majina mengi tofauti tofauti, turaf biha, ambayo hutambulika kupitia kwa majina hayo.
Jina hayo, naam.
Ya jina la kwanza huwa anaitwa Ummu Subiani, anaweza akaitwa kwa jina hilo. Lakini jina la pili anaitwa Al-Ufna. Ufna ni jina miongoni mwa majina ya Ummu Subiani. Jina la tatu anaitwa Tabia, ni katika majina ya Ummu Subiani. Lakini kadhalika Almal'unatu bintu Almal'una ni jina la Ummu Subian, wa ashkaluha mutanawia, lakini maumbile yake huwa yanakuja tofauti tofauti katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu akbar.
Yani hawa Ummi Subiani hawa wanaweza kumsibu mwanadamu katika maumbile tofauti tofauti.
Tofauti, naam.
Yani anaweza akamsibu mwanadamu huyu katika umbile jingine, lakini akamsibu mwanadamu yule katika umbile jingine. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kusibiwa katika maumbile ya hali ya aina yake katika hali za namna hii. Na tunaposema majina ya Ummi Subian, maana tunaongea koo zao. Yani koo za huyu Ummu Subiani ndio kina Almaluna, utawakuta wale kina Himma bintul Himma, utawakuta kina Jalush, kina Shalush, utawakuta huko ambapo baadaye katika masiku yajayo, idha sanahat lana fursa, ikiwa fursa itakuwa ipo na umri ukawa upo, inshallah tutakuja siku moja kuwazungumza pia nao na kuona madhara yao na kuona namna gani tunaweza kufanya ili kunusurika kutokana na hao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Insha Allah, insha Allah. Naam. Naam.
Sasa kwa nini tumesema ashkaluha mutanawia? Kwa maana maumbile yao yamekuwa tofauti tofauti. Minha alhadba, miongoni mwa huyo Ummu Subian wapo ambao maumbile yao yakiwa katika hali ifuatao, wanakuwa alhadba. Alhadba wamepinda mgongo. Huyu sasa akimsibu mwanadamu, lazima mwanadamu apate madhara katika sulbi, kwa maana katika uti wa mgongo, na utamwona mtu anapinda, anakuwa ni mtu ambaye anatembea hali ya kuwa amepinda, kana kitu kizito amekibeba katika mgongo wake, kumbe anatembea na kitu kinachoitwa alhadba. Hadba ambayo ni moja katika aina ya shakli ya maumbile ambayo Ummu Subiani anaweza kwa maumbile hayo akamvaa mwanadamu na hivyo kumletea madhara huyu mwanadamu. Tunasema allati tusabbibu man ibtalahu Allahu biha bitaqawusi dhahr, tukio ambalo kama Allah atamkadiria mtu akasibiwa na mtihani utokanao na aina ya shetani huyo Ummu Subiani, katika mazingira hayo inawezekana ikamsababishia huyu mwanadamu akawa amepinda mgongo. Watahdibuhu wa minha alkhanaqa, lakini miongoni mwao katika maumbile ambayo anaweza kuja katika mwili wa mwanadamu, anaweza kuja katika maumbile yatakayopelekea huyu mwanadamu kuwa anakabwa sana koo, anakuwa ni mtu ambaye anashtuka sana, ala tusabibu alihtinaqa walkahata almustamir, ambayo inaweza kumsababishia huyu mwanadamu akawa anakabwa sana, inaweza kumsababishia huyu mwanadamu akawa ni mtu ambaye anaminywa sana, yani kule kuminywa kunakuwa ni kwenye kuendelea, alat la yuraf atib, tena tukio ambalo hata ukienda katika duru za kidaktari hawaelewi nini chanzo chake, nini sababu zake, kumbe tayari mtu ana mzigo wa Ummu Subiani katika hali ya namna hiyo.
Subhanallah. Naam.
Lakini kadhalika wadhiqu nafas, inawezekana baada ya kuingia katika mwili wa mwanadamu katika maumbile tofauti tofauti, anaweza kwenda kuleta madhara hatari katika sehemu ya mishipa ya hewa ya huyu mwanadamu, na hivyo kusababisha upumuaji wa mtu huyu unakuwa wa shida, kama vile mtu mwenye maradhi ya pumu na mfano wa hayo, Kumbe tayari amebeba katika mwili wake mzigo mzito kabisa utokanao na shetani hatari. Huyu anaitwa Ummu Subyan au Al-Ufna au Al-Mal'una bintul Mal'una katika hali za namna hiyo. Wa minha almuawaqa alla tusabbibu al-i'aqata lijasadi man asabahu sawaan i'aqatan shadidatan au juz'iyya, au kadhalika vile vile kuukamua mwili wa mwanadamu ambaye yeye kaingia katika mwili wa mwanadamu huyo, na hivyo kumsababisha mwanadamu huyo siku baada ya siku mwili wake unakwisha, anakonda bila kufahamu kinachomkondesha yeye ni nini. Basi anakuwa katika mazingira ya hali za namna hiyo, na hii inawezekana akawa mwanadamu ima anakonda mwili mzima, lakini ima inawezekana akawa anakonda sehemu fulani za mwili wake. Ndio utakuta mtu mguu wake mmoja mnene, mwingine mwembamba.
Mwembamba, naam.
Utakuta sehemu yake ya kushoto moja kubwa, nyingine ndogo.
Ndogo.
Kumbe ni athari ambazo zinaweza zikajitokeza kutokana na wewe umebeba mzigo mzito wa aina ya shetani hatari ambaye anaitwa Ummu Subiani, ambaye ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Wa minha alkariha lisibyani sighar, lakini kadhalika kuna baadhi anaweza akaja akaingia katika mwili wa mwanadamu katika ashkal, katika maumbile ambayo kwa mujibu wa maumbile hayo yatatengeneza hofu na uoga kwa watoto. Ndio kuna mtu akiwa na mwanawe akitaka kumnyonyesha mtoto analia sana, akijaribu kumbeba mtoto analia sana, kumbe tayari mwili huo shakaliwa na Ummu Subiani, na huyu sasa anamtisha yule mtoto kutokana na mfumo wa hali ya maumbile yake, dhukuran au inatha, wakiwa ni watoto wa kiume au wa kike. Watabdau bihararatin shadida, na huanza kuleta athari na madhara kwa watoto, na hapa watoto utaona wanaanza kupata joto kali mno, watataqayau lilakli watashannujat, lakini kadhalika utaona ndo watoto wanaanza kila anachokula anatapika, kila anachokula anatapika. Utaona mwili unakakamaa, wabukaa mustamir, na hata atakuwa ni mtoto anaelia sana sana. Kumbe ni kwa sababu tu huyo mtu amesibiwa na Ummu Subyan, na mtoto naye pia anakwenda kupata madhara ya Ummu Subyan katika hali za namna hiyo. Sasa baada ya kuwa katika mazingira hayo ndio tunasema min thamma, na kuanzia hapo sasa tabda'u al-i'aqatu shay'an fa shay'a, utamwona mtoto anaanza kuwa analia, anatazama sehemu moja, anakuwa ni mtoto anakakamaa kidogo kidogo. Watatarakaz fi rasi wa tahdida fi al-makhikh binisbati lilatfal, na huenda kukaa katika sehemu ya ubongo kutokana na aina ya watoto, na hivyo kuleta madhara, kupoteza sehemu fulani za viungo vyao, au watusibu nisaa inda albulugh. Wakati mwingine Ummu Subiani ana tabia ya kuwasibu wasichana katika nyakati zao zile za kubaleghe. Yani msichana wakati anavunja ungo ndiyo nyakati ya kusibiwa na Ummu Subiani, na kiasi ambacho sasa huyu mwanadada baada ya kusibiwa katika hali za namna hii atasibiwa na kitu kinachoitwa asari. Sari atakuwa ni mtu ambaye anaanguka na kupoteza fahamu. Na haya matukio tumeyaona sana.
Naam, naam,
Alakhi Sheikh Yusuf na Makate, haya matukio tumeyaona sana.
sana.
Utakuta kuna baadhi ya mabinti anakuwa katika makuzi yake, baada ya kufika katika umri tu ule wa kubaleghe, akishaanza kupata zile ada, tayari anaanza kupata maradhi ya kuwa anaanguka, anazimia zimia. Haya ni matukio ambayo tumeyaona sana sana, hasa mashuleni humo ni matukio yapo sana.
Tayeb. Sana sana, naam.
Lakini kadhalika mwingine atakwenda na mashaka haya mpaka atakapoolewa. Akiolewa tu ile hali inaacha. Hii ni hatari sana.
Inaacha, naam.
Lakini mwingine hata baada ya kuolewa hali ya kuanguka itakuwa inaendelea mpaka azae. Akipata mtoto tu basi ile hali ndio inakuwa imekwisha na ndio anakuwa amepona katika hali za namna hiyo. Lakini mwingine baada ya kupata mtoto wa kwanza atakuwa yuko vizuri, akipata wa pili shida inaanza. Haya ni mashaka yatokanayo na Ummu Subyan, na hivyo ni lazima tuchukue fursa ya maksudi kukuelekeza ewe ndugu yangu namna gani unaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya mashaka haya wewe mwenyewe Na wewe kuwa msaada wa kuwasaidia ndugu zako, jirani zako, marafiki zako katika utaratibu ambao tunakwenda kuelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, au inda alwilada, au wakati kina mama wanapojifungua, basi huyu shetani Ummu Subyan hupata fursa ya kuingia katika miili yao, watusabibu lahunna alaman wa mashakila fil arham, na huwasababishia maumivu makali sana, lakini wakati mwingine husababisha madhara katika sehemu ya vizazi vyao.
Wataala. Naam.
Na baadhi ya kina mama tunawapoteza, kajifungua vizuri kabisa bila tatizo, baadaye unakuja kuambiwa tayari hali imekuwa sio na amepoteza maisha. Kumbe ni Ummu Subiani anaweza kukaa katika sehemu ya vizazi na hivyo kuleta madhara makubwa katika sehemu ya arham. Lakini kadhalika watusqitu al-ajinna, baada ya kumsibu mwanamama, baadhi ya kina mama wamesibiwa na Ummu Subiani akiwa na tabia ya kuporomosha ujauzito mara kwa mara bila ya kuwepo sababu zinazofahamika kidaktari. Anakuwa anaporomosha ujauzito mara kwa mara, kumbe sababu ni uwepo wa huyu shetani hatari anaitwa Ummu Subiani ambaye ana madhara makubwa sana sana katika maisha ya mwanadamu. Watusabibu taakhura durati damawiya wa adam intidhamiha wa inqita'iha. Lakini kadhalika huyu Ummu Subiani anapoingia katika matumbo ya kina mama anaweza akasababisha kuchelewa kupatikana kwa ada. Ndo baadhi ya kina dada utaona anaweza kukaa hata miezi miwili mitatu, miezi mitano mpaka sita, wa in ala, na kwenda juu zaidi, hapati ile ada yake na si mjamzito. Kumbe tu ni Ummu Subiani amekaa katika vizazi vya kina mama. Lakini kadhalika wa adamu intidhamiha, na kukosekana kule kupangika kwa ile ada. Ndo baadhi ya kina dada utaona katika mwezi mmoja anaweza kuingia mara mbili au mara tatu, au akaenda ada anatokwa na damu kwa muda mrefu sana.
Mara mbili, muda mrefu.
Hii pia ni moja katika dalili na ishara, inawezekana mtu huyo amesibiwa na hatari mbaya itokanayo na aina ya shetani hatari anaitwa Ummu Subian. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, alam a'had ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Allah anatoa tahadhar, tusimpe nafasi akakaa katika miili yetu akaleta madhara, kwa sababu madhara yake ni makubwa mno. Lakini lau kama utajua njia ambazo leo tunakwenda kuelekeza biidhnillah, Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda na kukunusuru dhidi ya mashakil hayo.
Naam.
Lakini kadhalika watusibu rijala inda albulugh, pia huyu Ummu Subiani ana uwezo wa kuwasibu wanamume hasa katika nyakati zile za kubaligh. Mwanamume anafikia katika umri wa baligh, shetani huyu anaitwa Ummu Subiani anamvaa huyu mwanaume. Waqad tu'shiquhum watusabbib lahum tashannujat tabi'atiha. Lakini kadhalika katika mazingira kama hayo, basi shetani anapowavaa hawa wanaume, cha kwanza kabisa anawatengenezea mfumo wa taashuqat. Yani mtu anakuwa anaota sana kama anashiriki katika tendo la ndoa, na jambo hili litakwenda katika hali za namna hiyo, ataanza kuleta madhara katika sehemu za mwanamume. Ndo zinaanza kusinyaa zile sehemu, zinakuwa tena utendaji wake si mzuri. Kwa sababu gani? Tabiatuha naria, kwa sababu tabia ya shetani huyu huwa ina tabia ya chembe chembe za moto. Watatarakazu fil mukhi, na huenda kukaa katika ubongo wa huyu mwanadamu, haswa katika sehemu inaitwa mintaqatun hisia, sehemu ambayo kanuni ya sehemu hiyo huwa inaripoti hisia, ili huyu mwanamume awe safi katika kuliendea tendo hilo la ndoa na kuleta na kuvuruga mifumo ya hisia zilizokuwa sahihi. Wa fil a'dha'i tanasulia, na kwenda kukaa katika sehemu ya viungo vya uzazi lirijali, kwa mwanamume au nisa au mwanamke. Sasa shetani huyu akishaenda kukaa maeneo haya, ndio utaona kesi za watu kuwa nguvu za kiume hakuna au zimepungua sana.
Naam.
Utaona kesi hizi zimekuwa nyingi sana. Wakati mwingine sio kwa maana ya mishipa imeregea, sio kwa maana valvu ile imekaa wazi kwa hiyo damu haiendi, sio kwa maana moyo haupigi vizuri, la, wakati mwingine ni kwa sababu ya shetani huyu. Na ndio maana tunataka tukupe njia iliyo sahihi biidhnillah. Ni vipi basi unaweza kufanya wewe ambaye umeona Katika haya tuliyoyasema unayo imma yote, imma mawili, imma moja, namna gani uweze kufanya ili kwenda kunusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo penye maarifa.
Naam, hapa ndipo kwenye taaluma.
Naam, sahihi.
Naam.
Naam, na kwa mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunayafanya haya, tunatoa ilmu hii biidhnillah ili wewe uweze kufanya mwenyewe kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie tunaweza, lakini lazima utagharamika. Mmoja anasema katika watu wenye maneno ya hikma na busara, anasema in tushghilin nasa taghram thamana, iwapo kama utamshughulisha mtu katika jambo lako, alisimamie jambo lako, alifanye jambo lako, basi bila shaka lazima ufahamu ya kwamba taghram thamana, lazima ufahamu utagharamia thamani yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Yake.
Sasa nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake, ili uweze kufanya wewe na kumfanyia ndugu yako, jirani yako na yoyote katika wale ambao wanaokuzunguka biidhnillah. Cha kwanza tunakuambia utafute zaitu zaitun, mafuta ya zaitun biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya zaituni. Naam.
Lakini kadhalika baada ya kupata mafuta ya zaitun upate haltiti.
Haltiti.
Haltiti, wenzangu kule, ndugu zangu kule wa Somali wao wanasema haldid.
Haldidi.
Haldid.
Ndo haltiti.
Naam, haltiti hiyo.
Naam.
Kwa hiyo upate hii haltiti wa karkamu, lakini kadhalika upate na hii karkamu.
Tayib. Karkam. Naam.
Tukizungumza karkamu imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza kuna karkamul ahli wa karkamul wahshi.
Ala.
Tukizungumza karkamul wahshi maana yake tunazungumzia kivumbasi. Katika lugha yetu ya Kiswahili inaitwa hivyo kivumbasi.
Ya Kiswahili. Naam.
Na tukizungumzia karkamul albaladi au karkamu albaladi tunazungumzia baina ya mti mmoja, kwa kule kwetu unaitwa kilulugunja.
Naam.
Kilulugunja.
Kilulugunja.
Naam. Kwa hiyo ukipata hivi vitu sasa, nini unafanya? Unachanganya pamoja, kwa maana mafuta ya zaituni, haltiti na hii karkam, unachanganya pamoja vizuri sana. Wayudau almaziju fi shamsi naharan kamila, kisha baada ya kuchanganya utachukua utahifadhi vizuri katika chombo safi, alafu weka juani. Hakikisha jua linapiga kuanzia asubuhi mpaka jioni linapiga pale. Haya ni mashambulizi bora yanayoandaliwa biidhnillah kwa lengo la kumuondosha na kumsafirisha na kumaliza mashaka ya Ummu Subyan biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Baada ya kufanya katika hali za namna hiyo, utakuwa unachukua kijiko kimoja kidogo kile asubuhi kabla hujala kitu unakunywa, alafu unapaka mwili mzima, hata al-a'dhaa tanasulia, mpaka katika viungo vile vya uzazi.
Naam.
Kwa mwanamume utapaka katika ile antena, alafu utavuta kwa kwenda mbele, yani utachua kwa kwenda mbele, na itakuwa ni nzuri zaidi kama baada ya kufanya hivyo kwa mwanamume unapaka yale mafuta katika mkono wako, alafu unaweka katika moto kidogo, yani yale mafuta yapate joto.
Mbele. Yawe na joto joto.
Sahihi kabisa. Alafu unachua kwa kuelekea mbele biidhnillah. Wewe ambaye maumbile yako yamesinyaa, basi kadhalika yatatoka kutoka katika sawa na itakuwa katika hali iliyokuwa bora. Lakini kadhalika wewe ambaye maumbile yako yamepoteza nguvu, hayana uwezo wa kuliendea lile tendo, fanya utaratibu. Ummu Subiani hapa anatafuta njia ya kutokea na ya kukimbilia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika hali ya aina kadha.
Subhanallah.
Utafanya matumizi haya takriban kwa muda wa masiku 21, kwa maana thalathata asabi', wiki tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka utaona muujiza, utaona maajabu katika haya ambayo tumekwenda kukuelekeza na kukufundisha. Fanya mwenyewe. Tunataka sana, tunatoa taaluma hii kwa sababu sasa hivi ndugu zangu, kuna balaa kubwa katika mitandao. Kuna balaa kubwa sana katika mitandao.
Sana.
Utakuta mtu amekaa anakuonyesha kopo yake, hii ni dawa inatibu tezi, hii inatibu nguvu za kiume, hii.
Jamani, ni hatari sana, kwa sababu suala la kusema sema tu hivyo kila mtu anaweza, kila mmoja, hata wewe unayenisikiliza na unayenitazama unaweza kufanya vitu, lakini swala ni moja.
Anaweza kabisa.
Je, yanafanywa mambo kwa taaluma au maadamu tu ndio imekuwa soko huria, basi kila mmoja anaweza kujisemea vitu vya namna hiyo?
Hapana.
Hii ni hatari sana, ni hatari sana sana sana.
Kubwa sana.
Inshallah katika masiku yajayo Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaeleza mambo 20 yatakayokufanya we kumjua mtabibu wa kweli.
Naam. Insha Allah. Ukweli, naam.
Yani mambo 20 na sharti 6 ambazo tukiziona zile, ukipata kujua utajua mtabibu wa kweli yupoje. Na kuna mtu ukianza kumhoji katika yale mambo 20 unabaini kabisa huyu ni ustadhi, usinibaini.
Mbugira huyu hamna kitu.
Sahihi kabisa.
Naam.
Sasa ni hatari sana, kwa sababu sasa hivi kila mmoja anachukua tu majani ya mpera, majani ya mkunazi, hii inatibu nguvu za kiume. Jamani, ni hatari sana, hatari sana sana sana.
Hatari.
Lakini inshallah tutawakal kwa Allah, kheri itapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online na Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa. Sasa hivi Sheikh Diwani atuambia tunakwenda kuwa ni bahari. Sasa hivi ni bahari ya maarifa.
Allahu akbar.
Kisima sasa kimeshakuwa kidogo. Sheikh Diwani sasa hivi ni mtu mkubwa kule Dar es Salaam. Ukizungumzia Dar es Salaam, Sheikh Diwani ni miongoni katika mashehe wenye jiji lao, Sheikh Yusuf Diwani. Kwa hiyo sasa hivi Yanabiul Maarifa tunakwenda kuwa bahari ya maarifa, na bahari yenyewe ndio hiyo. Umesikia maneno hayo mpenzi mtazamaji, ya kwamba jambo kubwa, jambo adhimu ni wewe kuwa makini sana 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 kabisa. Haya mambo ya mtu kashika kikopo chake kakitengenezea stika kabandika na kuonyesha hivi tena na izumu, unaona pale kwamba shetani limechora vile, hii ndio dawa. Hapana, hatuendi hivyo. Ogopa sana na thamini sana afya yako. Bora mtu akuchezee sehemu yoyote, sio kuchezea afya yako. Afya ni tunu ambayo wewe umepewa na Allah tabaraka wa taala. Muhimu uwe makini kujua kwamba umuhimu. Mimi naisubia sana hiyo darasa ya mambo 20 ya kumtambua daktari, shekhe, mtaalam mwenye elimu ya kujua haya mambo, ili usipelekwe pelekwe, usiwe mbugira bwana. Lazima uwe makini makini kiwango kikubwa. Inshallah huyu tunaye sisi mpaka dakika za mwisho, tunamwambia Sheikh Diwani na sisi ni mkono kwa mkono mpaka peponi, tuseme inshallah. Kubwa ni wewe kuendelea kufuatilia darasa hizi katika channel bora kabisa ya Jamaatul Khairi TV Online ya Nabiul Maarifa. Kadhalika wewe kuendelea kusubscribe, wewe na familia yako, wahamasishe wenzako, na wewe unapata thawabu kuhamasisha wenzako kujiunga katika familia Jamaatul Khairi, familia bora kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naona upo katika jihadi, umeupambania Uislamu, watu wanapata vitu bora, wanapata elimu bora za uhakika, ili mtu anakuwa sasa na maamuzi yeye mwenyewe, kama alivyosema Sheikh hapa. Hii ni dawa mujarabu sana katika kumnondosha huyu Ummu Subiani, tena katika afya na maisha yako kwa ujumla. Ummu Subiani, kikubwa nini? Fuatilia, ufanye wewe mwenyewe. Ukifanya mwenyewe utakuwa una uhakika mkubwa 100% nini ulichokifanya wewe mwenyewe. Ila ukishindwa sasa, ukimtaka Sheikh Diwani na timu yake akufanyie, basi itakugharimu thamani. Itakugharimu thamani. Kwa hiyo inshallah mimi nakwambia endelea kusubscribe na kufuatilia hizi darasa moja baada nyingine, naamini utakubali kwamba hii sasa kweli ni bahari ya maarifa. Inshallah leo tunaishia hapa. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.